Awali akitoa elimu ya uviko kwa wananchi wa Santa Maria, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kalambo Mariam Nyanga amewataka madereva hao kuhakikisha wanatanguliza kofia laini pamoja na kuzifanyia usafi kabla ya kuvaliwa, huku mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Joseph Mkirikiti akiwataka kupata chanjo ya uviko 19.
Lakini pia unapokuwa umevaa helmet, kwa sababu ni kwa ajili ya usalama wako pia, ni vizuri ukawa na kofia nyingine laini ukatanguliza kwa ndani na hiyo helmet ukaivaa ili iweze kukukinga na ajali, lakini pia iweze kukukinga na ugonjwa wa corona.
Tusingoje kuangamia ndio tuchukue hatua. Muda ni huu, sauti ni hii inayokuhamasisha uende ukachanje. Wakina mama, twende tukachanje. Wakina baba, twende tukachanje. Mimi nimechanja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amechanja, Mama Samia amechanja, makamu wa rais amechanja, waziri mkuu amechanja, wataalamu wamechanja. Chanjo hii haina madhara kama unavyoambiwa. Nenda kachanje.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, madereva pikipiki maarufu kama bodaboda wameiomba serikali kutoa elimu zaidi juu ya COVID-19.
Asilimia kubwa madereva bodaboda hususan wilaya ya Kalambo waliokuwa wengi hawajachanja. Kwa sababu gani? Wanaogopa kuchanja, atambeba abiria ambaye hajachanja vile vile. Yeye mwenyewe, na hususan elementi zinazotumia hizi za abiria zinakuwa ni chafu, nazo zinasambaza huo ugonjwa wa COVID-19, wangezipiga chini.
Elementi moja ya abiria inaweza ikavaliwa na watu zaidi ya 30 kwa siku moja, na baadhi yao unashangaa hawajachanja. Ushauri wangu ni kuwashauri wengine pia wachanje, kwa sababu chanjo inavyoonekana haina madhara. Mimi nimechanja sasa na miezi miwili sijadhurika na chochote, na ukifuatia historia, wa kwanza walikuwa kama kina Mama Samia washachanja, hatujapata taarifa yoyote kwamba wamedhurika na chochote. Kwa hiyo chanjo ipo vizuri, tuchanje tu.